Hivi Mikaachia, unajua mimi nikwambie tu, yaani kumbe ninavyotoka hapa, ninavyotembea huko, na hivi unavyoniona kwamba hata wenyekiti wangu umechukuliwa, lakini tambua kuna watu huko nje wako radhi kuniweza kunipatia watoto wao. Hicho ndo kitu nilichoshangaa. Kumbe watu wamenitoa katika kile kiti ili waweze kunichezea vile wanavyotaka. Yaani nimekasirika sana.
Eti Damian, unataka kusema nini? Wamekutoa katika kiti gani? Hivi mimi si nimesha kuambia kwamba tutakwenda kupambana kule na kusema kwamba hawa hawakuwa na kitu cha msingi, ni wivu tu na chuki. Ni watu gani hao ambao unawazungumzia na wanakupa mtoto wao wafanyie nini? Usije ukaenda kuokota mitoto ya watu huko ukaleta hapa ukifikiri kwamba mimi Mikaachia nitalea. Siwezi kulea hata mara moja, Damian. Unatakiwa uelewe hilo.
Yaani Mikaachia mimi nikalete, unasema eti nikalete mitoto nije nilee kwa hii shida niliyokuwa nayo sasa hivi ambao wamenitakia wanakijiji. Sikiliza nikwambie, nilikuwa napewa mke wa kuozeshwa, lakini kabla hujazungumza, huyo mwanamke nimemkataa, na ni kwa sababu tu mimi Mikaachia anajua wewe ni mke wangu wa shida na raha. Japo nimekuwa nikizunguka huku na kule, lakini wewe ndo umekuwa na mimi bega kwa bega. Hawa wengine wanahitaji ni mali zangu tu.
Yaani kunisimamisha kote hapa Damian ni kunieleza huo upumbavu wako. Ni mwanamke gani anaweza akakupa wewe mtoto wake? Ni mwanamke gani huyo ambaye amemchoka mtoto wake kiasi kwamba anataka amtupe, hana sehemu ya kumpeleka? Sikiliza nikwambie Damian, wacha kufanya mchezo na maisha yangu, na kama unafikiri kwamba utanipandisha eti pressure na sukari kae juu, sio Mikaachia mimi. Labda katafute mtoto mwingine wa kucheza naye, lakini sio mimi hapa.
Haya, shauri yako. Mimi nimesha kuambia Mikaachia. Haya, hayo mengine yabaki ya kwako.
Baba, shikamoo. Nilikuwa nimekuja kukuaga nyumbani, mama ameniita na kuniambia na mazungumzo kidogo na mimi, na pia hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa kesho asubuhi na mapema niweze kuamka na kwenda nyumbani, niweze nikaangalie kwamba mama anasumbuliwa na nini, kwa sababu huwa anaumwaga magonjwa ya presha na sukari. Usije ukakuta kwamba niko huku halafu yeye presha ama sukari vimeamka.
Mama amekuita nyumbani, alafu kazi zitafanywa na nani? Umesikia ameanguka ama amepelekwa hospitali? Sikiliza nikwambie Zubeda, kama unataka kuondoka hapa nyumbani, si nimesha kulipa mshahara wewe, utafanya kazi mpaka ile siku ambayo niliyokulipa mshahara. Na huyo mama yako kama ana matatizo yoyote, angetakiwa apige simu kwangu na kunieleza hicho kitu ambacho anachotaka kuzungumza na wewe.
Baba amesema ni kitu cha muhimu na sio kwamba naacha kazi, naenda tu kumsikiliza na kujua anaendeleaje na kisha nitarudi kazini. Naweza nikakupatia namba ya mama yangu ukaweza kuzungumza naye. Sio kwamba nakimbia baba, kweli tena nakwambia nitarudi hapa nyumbani, siwezi kukimbia. Hiki kibarua nakihitaji na kazi naihitaji, kwa hiyo siwezi kuacha kazi halafu nikakimbia.
Nimeshakwambia ukiwa unataka kutoka hapa nyumbani, wewe si unajidai mjanja. Nilikuachia vinafasi vya kutoka hapa na pale, ukaona kama vile Daudi sina akili timamu. Sasa ukiwa unataka kutoka hapa nyumbani, nataka uweze kuniambia ni wapi unakwenda, na kama utanyanyua mguu wako na kutoroka, nitakukamata na kukutafuta popote utakapoenda. Sije ukaleta janja janja hapa kuja kuvuta pesa zangu chuma ulete hapa. Na huyo mama yako mwambie anipigie simu mimi, ndipo niweze kukuruhusu.
Hivi wewe mwanamke mpiga buzaa, yaani umekuja hapa nyumbani ukifikiri kwamba umekuja kumfata mwanaume mwenye akili timamu? Ngoja nikwambie, yaani katika wanaume ambao umekosea ni huyu Simeon. Humjui Simeon kabisa wewe. Unakuja kabisa hapa mnaanza mnabusiana ndani ya nyumba yangu, halafu unakuja Yaani unaniangalia kwa macho mabaya ndani ya nyumba yangu. Unapata wapi huo ujasiri na nguvu eti? Hivi ujue mi nakushangaa. Tena nakushangaa sana bi mkubwa. Mbona nasikia ulishachika kitambo? Kwani vipi? Uachiki wewe? Uondoki una kwenu? Nasikia mpaka chakula chenyewe umenyimwa. Yaani umekauka ukakauka ukakaukiana tena. Na bado uko hapa hapa jamani, maskini wa Mungu. Uondoki wewe? Lini waondoka wewe watu tujifarague? Mie mpika buza ndo hivi tena nishajizolea mume Simeon ananipenda kufa. Yaani wewe jidanganye. Kama Simeon alikuwa anakununulia vipombe huko, ukafikiri na huku pia utapata hizo pesa anazokupa, ni bora utumie hivyo vipesa wakati anakupatia sasa hivi. Mimi unaniona nilikuja ni mrembo kuliko wewe. Nilikuwa sijachoka kama ulivyochoka wewe. Lakini hebu nitizame sasa hivi. Mimi ni wakupiga vibarua kwa mke mkubwa ili niweze kupata chochote chakula. Endelea kujipa matumaini Jacqueline. Ni bora ukawahi mapema kabla hujakongoroka. Hebu punguza wivu basi. Punguza wivu japo kidogo. Nikakongoroka na nini? Ndugu yangu, mimi nimekuja kujilia hapa na kuenjoy maisha. Huyo mwanaume ananitunza. Kama alikuwa kutunzi wewe ni wewe. Kila mtu ana bahati yake. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi ninachoona, wewe uende tu ukamie huko ambapo huyo anayekupa msaada wa kulima. Sijui unamsaidia, sijui unafanya nini, unajua mwenyewe. Niachie mimi nijifarague. Yaani sikai kwa amani. Maskini wa Mungu we. Ndivyo unavyojidanganya. Nakwambia unauona huo weusi, utakuwa lami hapa.
Mwanangu, siamini sasa umekuwa baba. Baba Clinton. Yaani ni kama juzi tu wakati nikiwa na kubeba na kukufundisha namna gani ya kuweza kupiga mpira. Ni kweli baba yangu, nakubaliana na hilo. Lakini sasa wakati umepita baba, nami nimekuwa baba. Umepata mjukuu. Hakuna kitu ambacho nimefurahi kama hicho baada ya mimi kupata mwanangu wa kwanza, Clinton. Baba, unajua sasa hivi ndo nasikia namna gani ambavyo ulivyokuwa unatupigania pindi tulipokuwa wadogo, ukisema hawa ni watoto wangu, atakayenigusa mimi, atakayewagusa wao amenigusa mimi. Naliona hili kwa sababu mimi najisikia uchungu kwa Clinton. Sana sana nilikuwa napambana ili dada yako asiweze kunyanyasika, kwa sababu nilijua wewe ni mtoto wa kiume. Marco, nilijua wewe unaweza kupambana kama atakavyopambana Clinton. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahi na namtakia Clinton aweze kukua na aweze kufikia maisha ya utu uzimani. Mwanangu, una kibarua cha kuweza kulea. Kulea sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Malezi ni kazi kubwa sana. Naelewa baba, kama wewe ulivyokuwa unatulea, unatuchapa tufimbo tukikosea, unaturekebisha pale tunapokosea, na pia huwa ulikuwa unatukanya pindi tunapokosea. Kwa hiyo nalielewa hilo vizuri kabisa baba yangu, na kiukweli nitafanya juhudi na mimi niweze kumlea Clinton vizuri kama ulivyotulea sisi. Hapa ninamwombea Clinton na mama yake waweze kuendelea vizuri, jioni naweza nikarejea nao. Na hilo ndilo la msingi, mke wako pamoja na mtoto waweze kurejea nyumbani salama.